Wakati utakuwa umeshika hiyo shield hivi, umefanya nini? Unaiweka wapi? Mbele. Ukiweka mbele, na hiyo shield ni kuwa neno la Mungu lililo hai. Bwana Yesu asifiwe, ambalo Kristo anataka tuhubiri ukuu wake. Tuliona matendo yake, mababu zetu waliona, waliotangulia waliona, lakini tumefika mahali tukasahau ukuu wa Bwana. Wapendwa, tutafata ukuu wa Bwana kwa kuvaa hizi vitu tena kulingana na jinsi wenyewe tunajiweka miili zetu, tukitambua kuwa mwili wetu ni hekalu la Kristo. Hata mavazi yako utajua yanamtukuza Kristo. Maana wacha tuwe tofauti na kahaba anapotoka akienda kutafuta wawindaji wa waume, maana yeye kuna yale mavazi anavaa, hata kabla afike kwa yule mume anataka, already amesha defile macho ya wengine huku. Wapendwa, haya ni madhabahu ya Kristo. Unapovaa nguo inakubana. Waume tunaambiwa wanapenda na macho, tunaleta unajisi kwa vijana wadogo kama hawa, maana wanapokutazama hawatazami chenye wewe hawasikii chenye wewe unasema, wao wako kwa yale mavazi umevalia. Wapendwa, wacheni tuvae mavazi ambayo yatatukuza madhabahu. Haya madhabahu yana nguvu. Haya madhabahu yatakupa chochote utakacho. Haya madhabahu yana uwezo wa kuvunja kila nila, hata bila ya mtumishi wa Mungu kukuwekelea mkono. Haya madhabahu yana uwezo. Uchukue sadaka zako, umwambie Mungu wangu, niondoe katika ulimwengu huu. Wapendwa, situe tuige mifano ya akina babu zetu, akina Abrahamu. Abrahamu alimuoa mke mzuri, sura mzuri, lakini ukiangalia ni nini kilichokuwa kikitesa Abrahamu asipate mtoto hiyo miaka yote? Ni yale madhabahu aliyokuwa nayo ya wazazi wake. Lazima tukataane nayo, na tutakataana kwa kuambia Mungu, ninakataa kila mamlaka ya giza yoyote wazazi wangu walipitia, ninakataana nayo. Maagano ambayo wazazi wetu walifanya na maagano ya madhabahu ya giza kwa kutojua, wapendwa, tukataane nayo. Tuambie Mungu, tunajenga madhabahu yetu. Mimi na wewe wapendwa, ndio tumesimamishwa katika pengo ya familia yetu. Pengine kwenu kunaweza kuwa kuna mtu ameokoka, lakini hajasimama hapo penye wewe umesimama. Ni kwa nini? Ni kwa ajili ya kupigania. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nitawapatia mfano mmoja, na tunaambiwa maisha ambayo tunaishi saa hii ndiyo yanayotengeneza mfano katika kukuza Wakristo nayo. Wapendwa, hii roho ambayo inatawala, na nikiongea kuhusu ndoa pengine ninaongea vibaya, lakini wapendwa, kuna madhabahu kutoka huko nyuma ambayo wazazi wetu walifanya, ambayo sisi hatujui, hatukuambiwa. Na katika ndoa pengine mamako na babako waliishi pamoja kwa rufu moja, lakini kulikuwa na divorce katikati yao, lakini hauwezi jua ni kwa nini. Kwa ajili hatukuwa na huo ufunuo. Wapendwa, nimekaa chini nikauliza Mungu, mbona mimi ukanifunua macho kuona chenye kinakula familia yetu? Wapendwa, familia yetu, ndugu zangu walikuwa wanaoa, akizaa mtoto anafukuza. Sisi wenyewe wasichana hatukuwa na msimamo, maana hata hiyo ndoa ni ya kung'ang'ana tu. Wapendwa, siku moja nikiwa ninaomba, nilikuwa kazini, nilionyeshwa kuhusu nirudishe mawazo yangu nyuma, nilitoka wapi mimi. Niliporudisha nikakumbuka, hata kama nilikuwa mdogo, Bwana Yesu asifiwe, niliona nyanyangu aliishi kando.
Tenda haya. Nilipouliza mamangu, aliniambia kilichofanyika. Nikakaa chini nikasema, oh, Mungu asante, maana umenifunua, nimejua ukweli. Na mimi haya madhabahu ya nyanyangu ambaye alikufa akiwa kando na mzee wake, nami ninayakataa. Ninavunja hayo madhabahu na kuacha, maana kusema ukweli ilikuwa routine. Dakika kidogo ukipokea simu, baba yako amefanya. Nikauliza, hii baba yako itafika wapi? Kidogo baba anakupigia, anakuambia mama yako amefunga virago ameenda. Nikasema hapana, nimechoka. Wapendwa, nilichukua hatua, maana nilifunuliwa mapema. Mimi ni wanne kwa familia, lakini haijalishi wewe ni wangapi katika familia yenu, uko na huo uwezo. Mungu akufunue macho, uvunje yale yaliyokuwa ya familia yako, yaliyotangulia kwa nyanyako, yamefuata mamako, hata kwa ndoa yake hana amani, yamefuata hata sisi wenyewe watoto wao tunayumba yumba, yamekuja sasa, yametazamia wapi? Uzao wetu. Hiyo nilisema, Mungu asante kwa kunifunza, maana mtoto wangu ataoleka kwa heshima, maana umenipa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tukianza kupuuza vitu kwa ajili, tunapuuza hizi vitu kwa ajili tuko katika roho. Mimi huwa nasema kitu kinatangulia kwa roho, kinakuja kutokea physically. Maana nilipokuwa nikionyeshwa, nilichukua hatua, nikaambia mamangu, kuna vitu zingine hauwezi mwambia. Kuhusu sadaka niliyoitoa ilikuwa siri yangu na Mungu, lakini yeye nilimpigania. Kwa nini? Kwa ajili akae kwa ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nashukuru huyu Mungu, maana babangu aliponipigia aliniambia siri ambayo hawezi ambia mtoto. Na aliponiambia nikaambia Mungu nipe ujasiri wa kuongea na mamangu mzazi. Nilipoongea naye aliniambia mimi niko kwa gari Nakuru. Nikamwambia mama, hiyo gari isipopenduka irudi kwako inapata accident. Alipenduka na akarudi wapi? Kwake. Hapa ninapoongea mamangu ako kwa boma lake, amezikwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe utakayechukua mamlaka ya kupigania familia yenu, licha ya kuwa unajiona wewe haufai. Wewe ndiye utakaye vunja kwa kupitia hizi ngao ambazo tumepewa tuvalie. Ni wewe umevikwa, pigana vita ukaweze kukomboa familia yenu. Mbarikiwe. Bwana awe nanyi.